Sawa, yuko mbele assistant coach wa timu ya Aigle Noir ambao watakutana na Azam. Baada ya kusikia kwa meneja wa Azam, sasa ni wakati wa kuja kusikia kwa assistant coach Rusa. Tuambie jinsi ambavyo ameweza kujiandaa. Karibu coach, zungumza na waandishi wa habari, wanataka kufahamu jinsi ambavyo ameweza kujiandaa kuelekea katika mechi ya nusu fainali.
Asante. Kuhusu maandalizi, vijana wako sawa. Nusu fainali natarajia kuwa mechi itakuwa nzuri. Mechi itakuwa nzuri kwa jumla, vijana wetu wako sawa na tutacheza mechi nzuri tu.
Kocha anasema watacheza mechi nzuri sana na wako vizuri. Pengine kuna yoyote ana swali kwa coach? Maswali mawili.
Labda kiufundi zaidi umetuambia mechi nzuri. Kila timu inacheza mechi nzuri, lakini uzuri wenu na utofauti wenu kwenye mechi ya kesho dhidi ya Azam utakuwa ni nini? Na ukiangalia Azam ndio timu ambayo katika mashindano haya imeshinda mechi mbili, labda kwenye tuseme psychological ya wachezaji umewapanga vipi kuwakabili Azam FC?
Unajua mechi huwa hazifanani. Azam sio timu ya kubeza, ni timu nzuri na wenyewe ni vijana kama sisi. Mfumo wa Azam naweza nikasema unataka kufanana na wetu Black Eagle. Kuna mambo fulani tutaenda kukosoa. Kuna mechi mbili tumeshacheza hapa Tanzania, tumeshaona Watanzania wanachezaje. Tutaenda tumekosoa kosoa kidogo, nafikiria nusu fainali itakuwa nzuri.
Meneja wa Azam ametoka kuzungumza hapa kwamba lengo lao hasa ni kwenda kutoa ubingwa. Pengine nyinyi ndoto yenu ni ipi kwa kuanzia kwenye mchezo wa nusu fainali?
Kwani sisi hatuna na lengo letu na sisi ni ubingwa. Sisi tunahitaji na sisi fainali. Kesho mpira dakika 90 tutacheza, wakitushinda haya fair play. Na sisi tukiwashinda fair play. Hamna timu ya kubeza hapa kwenye hii nusu fainali. Sijasema Azam ni timu mbovu, ila Black Eagle na yenyewe ni timu nzuri sana.
Sawa coach.
Asante.
Nashukuru, kila la heri katika maandalizi yenu.
Haya, asante.